Shalom, shalom. Na kusalimia kupitia jina la Yesu. Namshukuru Mungu, leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameniwezesha. Ni birthday yangu. Nimeongeza mwaka leo. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya nafasi hii. Nina neno moja kwako kutoka kitabu cha Yohana 12 mstari wa 26. Ningetamani tusherehekee na wewe kwa kusikiliza neno hili. Neno linasema katika Biblia kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nataka nikutie nguvu, nikutie moyo kwa habari ya kumtumikia Mungu. Iko thawabu kubwa sana katika kumtumikia Mungu. Ipo nguvu nyingi sana katika kumtumikia Mungu. Mimi Mungu nimemwona kwa viwango vikubwa katika kumtumikia yeye. Maisha yangu ni Yesu, kukaa kwangu ni Yesu, kuamka kwangu ni Yesu, tembea yangu ni Yesu, familia yangu ni Yesu. Everything is Jesus. Nimeona faida kubwa sana ya kumtumikia Mungu. Kuna mtu anaweza akasema, mbona wewe unasema hivyo, mbona unaona watumishi katika hali hivi na hivi? Hapana. Wewe mtumikie Mungu katika nafasi yako, katika kile Mungu ambacho amekupa, nami utamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Yesu anawatafuta watu wa kumtumikia. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Ninaposherehekea birthday yangu, napenda nikwambie mpendwa, wewe mwenye huduma hujapata wasaa wa kwanza kumtumikia Mungu, wewe ambaye unaogopa kumtumikia Mungu, wewe ambaye unaelekea kumtumikia Mungu, unajiandaa, wakati ni wako, saa imefika, katumike kwa Yesu. Kutumika kwa Yesu ni ushindi, kutumika kwa Yesu ni kibali, kutumika kwa Yesu ni nguvu. Kamtumikie Bwana, utamwona Bwana kwa viwango vikubwa. Lakini zaidi ya yote ni uzima wa milele, ni uzima wa milele. Mungu akubariki. Happy birthday to me. Shalom.